KTN Leo, mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Zaidi ya wanafunzi nusu milioni walishindwa kurejea shuleni baada ya likizo ndefu ya miezi 9 iliyosababishwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kulingana na takwimu kutoka afisi ya Rais, wasichana 250,000 na wavulana 125,000 waliathirika katika janga hili. Vilevile wasichana wengine 160,000 walilazimika kuolewa wakiwa na umri mdogo. Mwanahabari Shadrack Miti na ripoti hiyo.
Miezi 6 baada ya shule kufunguliwa tena kufuatia likizo ndefu ya miezi 9 iliyochangiwa na janga la korona, ripoti ya serikali kuhusu athari za korona kwa masomo ya watoto ipo tayari. Ripoti iliyoandaliwa na idara ya jinsia katika ofisi ya rais inaonyesha wanafunzi zaidi ya nusu milioni hawakurejea shuleni shule zilipofunguliwa mnamo Januari mwaka 2021.
Over the last year, quite a lot of girls did not come back to school when schools opened in January because they either got pregnant or got into early marriages.
Takwimu hizo zimetokana na utafiti ulioendeshwa kutathmini athari za korona kwa watoto walipokuwa nyumbani shule zilipokuwa zimefungwa. Naibu wa mkuu wa wafanyakazi katika ofisi ya Rais Ruth Kagia anasema wengi wa wanafunzi waliokosa kurejea shuleni walikosa karo na wengine wakiripotiwa kuolewa. Aidha, wasichana 250,000 waliathirika nao wavulana 125,000 walikosa kurejea shuleni. Kadhalika, wasichana 165,000 wenye umri wa kati ya miaka 10 na 19 waliolewa au walipata mimba.
This is a major disruption to the lives of our young people, and we need to make sure that we reduce and make up for the losses that have taken place.
Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua mikakati ya Kenya katika juhudi za kuchangisha fedha za kufadhili elimu duniani zitakazoendeshwa kwa ushirikiano baina ya Kenya na Uingereza, Kagia alikariri haja ya kutenga fedha za kutosha kwa kusudi la kupambana na changamoto aina hiyo iwapo zitachipuka tena baadaye. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa fedha za kutekeleza kikamilifu mtaala wa CBC baada ya Wizara ya Fedha kutenga shilingi bilioni 1 tu kwa ajili ya mchakato huo.
We also need to look for very innovative ways of financing and supporting education, because the needs keep on increasing. You can never satisfy the needs of education in terms of funding.
We have quite adequate funds for CBC. We have adequate funds for preparation of teachers. But as it was already said, it is never enough.
Changamoto hizi ndizo zitakazoikumba serikali inapozamia juhudi za kukusanya angalau dola bilioni 5 za Marekani kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza kwa kusudi la kufadhili masomo katika mataifa masikini ulimwenguni.
Kenya's commitment to this cause remains solid. We believe that this campaign will help us to come up with resources to address the widespread disruptions to learning that have been caused by the COVID-19 pandemic.
Fedha zitakazopatikana kupitia mpango huu zitafadhili masomo kwa watoto zaidi ya milioni 200 kote ulimwenguni. Zitatumika kuwaondoa watu zaidi ya milioni 18 kutoka umasikini kote duniani, mbali na kuwalinda wasichana zaidi ya milioni 2 dhidi ya ndoa za mapema. Kongamano la kuchangisha fedha litaandaliwa mnamo Julai mwaka wa 2021 kupitia ushirikiano wa Kenya na Uingereza. Shadrack Miti, KTN News.
Ni afueni kwa taifa kwa wale ambao walikuwa wanasubiri kupokea chanjo ya pili dhidi ya virusi vya korona.